Walimwengu sometime wanachanganya, unaweza kuta mtoto paka amefaulu kwa njia za panya. Usipopenda unachofanya ni zaidi kuwa na demu ambaye ni kisu alafu hajui kukata kiuno wala nyanya. Bwana naitwa Bando, it's your boy BANDO all the way from Shy Town, mtu mbaya kabisa, Mr Punchline, Punchline Killer KMC Nungu Nungu.
Kama muda mwingine tena tuko na Bando MC mwenyewe. Bando kutoka wapi?
Kutoka Shinyanga, mtu mbaya kabisa, Mr Shy Town boy Tanula za King.
Mtu mbaya wa Shinyanga. Mchizi ambaye anahit kwa challenge nyingi sana tumekuona kutoka ngoma ya kwanza kabisa umfanya na Stamina na mwanangu nani Billnass.
Yeah. Billnass. Ngoma yangu ya kwanza inaitwa Chamalawana ambayo nimefanya na Billnass featuring Stamina.
Ndio.
Inaitwa Chamalawana. Nashukuru imekuwa na mapokezi makubwa sana, watu wamesupport kwa asilimia kubwa na mtaani imeenda, watu wanaiaminia, ni ngoma kali. So na ngoma yangu ya pili ambayo inaitwa Uswazi featuring Mr Blue ni kali, na video itatoka tarehe 13 majaliwa, ambayo itakuwa ni birthday yangu tarehe 13 mwezi wa 6.
Yeah. Yeah.
So watu wa get ready, subscribe account yangu, wazidi kuwa makini na kufuatilia updates zangu tofauti tofauti ambazo zinapatikana katika social networks zangu. Instagram napatikana kama bando_tz, Facebook napatikana kama Bando MC,
Yeah. Bando MC.
YouTube napatikana kama Bando MC pia.
MC.
Yeah, kule utakutana na mazaga kibao sana.
Okay, ndio. Baada ya ngoma yetu na Billnass na Bwana Stamina tulikuja na ngoma nyingine inaitwa Hesabu. Mzee tuliua lakini kideo tukupata kwa sababu gani?
Hesabu haikuwa official track.
Yeah.
Hesabu by the way ilikuwa ni bonus track ambayo nilitoa kwa mashabiki zangu tu for fun.
Ndio kwa mashabiki.
So nilihitaji wa mashabiki zangu waamini Bando bado yupo, kwa sababu baada ya Chamalawana nilikaa muda mrefu sana sijachia track. Na hapo nilikuwa katika maandalizi ya kulisoma game pia kuandaa track mpya. So na track nyingi sana ambazo hazijatoka, na track nyingi sana ambazo mpaka leo bado hazijatoka.
Ndio.
Nifanya track na kina Msodoki na tofauti tofauti. So soon nitaachia track na zitaenda hewani.
Zitatoka. Okay, nashukuru pia bila kusahau kwamba ndugu yetu unafanya challenge nyingi na unawazika sana, na kuna baadhi ya beat ya Bongo Flava unazifanyia wewe kama michano hivi afu unawaua. Ile idea ulitoa wapi?
Of course tu mimi ni mtu mbaya kabla hata sijafika Dar. Mimi nimetoka Shinyanga kama nilivyosema mwanzoni hapo.
Yeah.
So ni mtu ambaye najifunza kila siku na nasikiliza marapa tofauti. So ni mtu ambaye nabuni kila siku na naonyesha ukali zaidi. Ndio maana ukinipa verse kwenye track na kuzika mle mle. So mimi ni mtu mbaya sana, naamini katika hilo kama mimi ni mtu mbaya, ndio maana mafans wangu wanaamini kupitia muziki wangu na tofauti tofauti wanaozidi kunijua kila siku.
Unatuzika sana.
Wanaamini sana kwamba mimi ni mtu mbaya kama wao wanavyoamini.
Kwa kweli bwana Bando MC, wewe ni mtu ambaye una ngoma chache afu pia una jina kubwa. Ila mfanya ngoma chache na challenge yako wewe watu wanakujua kupitia challenge unazofanya. Sasa niambie umepata wapi ukaribu kufanya ngoma na Mr Blue mapema kiasi hiki?
Kama ulivyosema mwanzoni kwamba mimi na jina kubwa ila na track chache.
Ndio.
Uwezo siku zote una simplifyiwa kwa sample. So yani ngoma zangu utazichukulia kama sample ya wewe kuamini kumbe huyu jamaa ana uwezo wa kufanya vitu vingi vikubwa.
Ndio.
Kuna watu wana nyimbo nyingi sana ila wana subscriber wachache, wana uwezo wao pia mdogo, na watu wao pia mtaani hawawiki na wanafanya ngoma inawika wiki tu.
Ndio. Ndio.
Si unaelewa?
Okay.
Ila mimi ngoma zangu zinaishi. Mfano Chamalawana mpaka leo bado ngoma ambayo linaishi sehemu yoyote ile. Utalisikia Chamalawana na mpaka leo ukilisikiliza ni kama limetoka jana.
Oh, chalala.
Ukisikiliza ngoma kama Uswazi, mimi naimba content by the way.
Ndio. Ndio.
Ukija Uswazi pia ni ngoma ambayo imeongelea mtaa. So ni watu ambao nimelenga watu fulani, a certain group ya watu. So mpaka sasa hivi Uswazi pia ni ngoma ambayo inabamba na inaeleweka na ni kali kuliko. Sababu ya kupata ngoma kufanya na Mr Blue ni kutokana na nidhamu yangu cha kwanza, cha pili ni uwezo wangu. Kwa sababu Mr Blue wakati na approach nifanye naye kazi ni mtu ambaye alikuwa tayari ananijua.
Yeah.
Yaani haikuwa kazi sana kumuelewesha.
Okay, ndio Bando ni nani?
Yeah, alikuwa ni mmoja wa mashabiki zangu. Mr Blue ni shabiki yangu mkubwa sana yule Blue. So nashukuru sana kuona Blue kama yule anafurahia muziki wangu na anaupenda muziki wangu.
Okay, Bando kama Bando, nani ambaye ameinspire wewe kufanya muziki wa game ya Bongo?
Mimi walio inspire kufanya game ya muziki ni watu wengi sana. Yaani nikikutajia tutomaliza sasa hivi.
Nani na nani?
Ila mimi ni mtu ambaye nasikiliza sana mara.
Watatu.
Nikisema nitaje watatu, manake nitamtaja Fid Q, nitamtaja FA, pia nitamtaja Stamina Shorwebwenzi.
Ndio. Yeah. Ndio. Okay, Stamina Shorwebwenzi naona ni mtu ambaye anakusupport wewe sana and Lost Time kiujumla, naona wako upande wako.
Yeah, ni mabro, ni watu ambao wamegundua kipaji changu kwa mara ya kwanza na kunileta mjini.
Okay, maana huko chini yao maana yake sio hivyo?
No, mimi siko chini ya Stamina wala siko chini ya Roma. Mimi ni mtu ambaye nafanya kazi, ila ni watu ambao wanashauri sana katika kazi zangu.
Ndio unafanya kazi. Wanakushauri sana, sio hivyo? Unafanya nao maana yake kazi.
Yeah, kishikaji, ni watu wanasupport.
Kishikaji hivyo. Okay. Okay, watu wanasupport kazi tunaziona ndio, lakini bwana Bando, collab sasa zile ambazo tunashirikisha na wasanii wa kike Bongo tutazikuta lini?
Collab za kushirikisha na wasanii wa kike. Mimi by the way nimekwambia na kazi nyingi ambazo hazijatoka.
Yeah.
Na kazi tofauti tofauti sana. Yaani bado naamini muziki wangu bado unanidai sana. Sijachia ngoma ya mapenzi, sijachia nini, yani hivyo. Na ngoma nyingi sijaachia, yaani idea tofauti sijaziachia. So naamini kabisa katika hizo idea ambazo bado hazijatoka, basi lazima kutakuwa kuna collab ya kike. Tena na hii sio moja, ni kibao.
Okay, kwenye Okay, zitakuwa kibao, lakini tukirudi kwenye swala la MC wengi wa Bongo na marapa saizi amekuja na kutoa EP na kutoa album.
Ni kibao sio kikofi.
Wewe ushafikiria hicho kitu?
Nafikiri kabla hata sijachia Chama Lawana niliachia mixtape. Ya ambayo ni pre-album, ila nafikiri baada ya mixtape pia tuta develop kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, nitaachia EP.
Mixtape yako ndio?
Baada ya EP pia nitakuja kuachia album.
Okay, tutazidi kukanyagia, si ndio hivyo?
Yeah.
Mistari yako wewe ni ya kufikirika sana, kila mtu anasema una uandishi mmoja makini. Sasa tuambie muziki wako unatolea wapi?
By the way mimi ni mtu ambaye situmii kilevi chochote kwanza.
Ndio.
Yeah, yani mtu dry, ukimuuliza mtu kama Stamina na watu wengine wote hawajui mpaka leo mimi kilevi changu nini, lakini kilevi changu mimi ni beat kali. Daima beat kali tu, nikisikia beat kali napata mizuka ya kuandika kuliko kawaida.
Beat kali. Kwa ndio unaniambia ukifanya freestyle ndio unapata mistari au huwa unakaa na kuandika kabisa ngoma?
Mimi ni mwandishi mzuri. Yaani tukiacha ku freestyle, mimi ni bonge la mwandishi mzuri na kuna hit nyingi sana nimeandika za bongo za wasanii wakubwa.
Yeah.
Sema siwezi kuziongelea kwa hapa. Ila iko hivyo. Na naamini kuna siku watu watafahamu kwamba Bando alifanya kazi fulani ya fulani hivyo hivyo iko hivyo.
Tunakumbuka kidogo nyuma aliku appreciate sana brother Mwana FA. Sasa tuambie kuna kitu ushawahi kufanya au ushawahi kumtafuta mfanya kitu maana yake nakubali kino?
FA ni blow by the way, na FA ni mtu ambaye toka siku ya kwanza amenisikia.
Ndio.
Nikawa hivyo kama watu wengine ambao siku ya kwanza walinisikia wakaniamini zaidi. Mimi ni mtu ambaye ukicheza kidogo tu ukanipa sikio lako linisikilize sekunde 5. It means kwamba utaendelea kunisikiliza zaidi ya yani miaka 5, sio sekunde 5 pia. Umeona?
Okay, kwa
Ya kwa FA ni mtu ambaye ananiamini sana, ananikubali na nahisi soon tunaweza tukafanya project iko hivyo.
Okay. Sasa mashabiki zako wape kitu, waahidi kitu. Ongea na mashabiki zako saa hizi wanakusikia.
Mashabiki zangu popote mlipo na mtu yote ambaye anafuatilia mziki wa Bando kwa umakini na anampenda Bando na naamini kupitia uwezo wake Bando. Kuanzia this time tarehe 13 nitachia video yangu ya Uswazi. So azidi kusupport zaidi, na baada ya hapo kuna collab kibao ambazo zitafuata na kuna ngoma za mimi kama mimi zitafuata nyingi. Cha msingi ni follow Instagram, napatikana kama bando_tz, Facebook napatikana kama Bando MC, pia tukija kwenye mitandao ya kijamii kama YouTube napatikana kama Bando MC. Ka subscribe pale. Sahau kuwatch ila subscribe.
Sawa, kuwa chini subscribe ndio hivyo.
Yeah.
Maunyama anakuja nini?
Yeah, maunyama kibao sio maualagi.